Safi. Vipi Mama Ikram? Unamjua na Mungu?
Binamu.
Ndio.
Eh, binamu namfahamu.
Lakini mimi sijapenda kabisa kiukweli yani.
Kafanya nini?
Jana nimekutana naye pale kwenye mafremu yasiyoisha pale. Unielewa? Akaanza kuniburuza mpaka akaanza kuniburuza ananipiga kwenye yale mafremu.
Ha? Ha? Kwa nini?
Akatoka akaniingilia bila ridhaa yangu mimi.
Unamaanisha alikubaka?
Ndio kanibaka.
Ah. Binamu huyo?
Ndio huyo huyo. Mimi nampata huko huko alipo.
Wewe mfuate tu kwa tabia hiyo, mfuate tu. Mfuate.
Aya, mimi naenda.
Ah, karibu.
Usifanyia ukijui?
Sasa mimi nakufanya nini? Ukifika kwanza maeneo ya watu wewe salimia. Sasa mimi nakushangaa. Unaongeongea tu hivi, una akili kweli wewe?
Wewe unachonifanyia au?
Mimi nakufanyia nini? Mbona sikuelewi?
Umenifanyia hujui au?
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza.
Wewe umeniingilia bila ridhaa yangu.
Unasema?
Umeniingilia bila ridhaa yangu.
Sikia sasa. Kwa sababu mwenyewe umeyatafuta na unachokoza watu usiowajua, subiri sasa nikuonyeshe.
Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Na wasiwasi kweli. Lile jambo mimi kuja kukuhadisia ilikuwa ni ndoto. Ila leo kanifanyia, ndio nilipomfuata kwake. Nikamwelekeza kila kitu. Akaja kanifanyia kweli, afu kimazingira sijamuelewa kiukweli yani.
Subiri. Kwa hiyo siku ile wakati unanihadisia ilikuwa ni ndoto.
Ndio ilikuwa ndoto.
Na baada ya kumfuata akafanyia kweli.
Kanifanyia kweli yani.
Kimazingira.
Kimazingira yani sijaelewa kiukweli.
Basi baada ya kumfuata ukamwelekeza akakufanyia kweli.
Ndio.
He?
Ila sikia. Mimi naondoka.
Basi kwa heri, asije akakukuta hapa bure.
Haya, kwa heri.